Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Mheshimiwa Dkt. Doto Biteko amesema Tanzania itaendelea kuheshimu na kusimamia misingi ya mtangamano wa bara la Afrika kama ilivyofundishwa na kuachwa na waasisi wa taifa hili ili kufikia Afrika yenye ustawi na umoja. Hayo ameeleza jana Septemba 15, 2023 wakati anafungua kikao cha Umoja wa Afrika cha nne cha kamati maalum ya kitaalamu kuhusu uchukuzi, miundombinu ya kikanda na ya bara na nishati kinachofanyika mjini Zanzibar. Dkt. Biteko aliambia wajumbe wa kikao hicho ambacho kinalenga kutoa mapendekezo ya kisera na miongozo ya kimkakati katika uendelezaji wa sekta ya miundombinu barani Afrika kuwa Tanzania ipo katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ya miundombinu ambayo msingi wake ni kuimarisha mtangamano baina ya Tanzania na nchi inazopakana nazo, Afrika na dunia kwa ujumla. Miradi hiyo ni pamoja na ujenzi wa reli ya kisasa yenye urefu wa kilomita 1800 inayounganisha bandari ya Dar es Salaam na nchi jirani za Uganda, Burundi, Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ujenzi wa bomba la mafuta ghafi la Afrika Mashariki lenye urefu wa kilomita 1400 linalounganisha Tanzania na Uganda, mradi wa bwawa la kuzalisha umeme wa maji la Julius Nyerere litakalozalisha megawati 2115 kwa ajili ya matumizi ya Tanzania na nchi jirani na kufufua shirika la ndege ambalo kwa sasa lina ndege 12 zinazounganisha Tanzania na nchi zisizopungua 9 za Afrika. Dkt. Biteko alisisitiza umuhimu wa nchi za Afrika kushirikiana ili kufikia matarajio ya mamilioni ya Waafrika ya kuwa na miundombinu ya uhakika. Kufanikisha hilo, Dkt. Biteko alitoa wito kwa Kamisheni ya Umoja wa Afrika, washirika wake na wabia wa maendeleo kuimarisha juhudi za utafutaji wa rasilimali fedha kwa ajili ya kutekeleza miradi ya miundombinu ambayo ni muhimu katika kuimarisha biashara, kuongeza ajira na kukuza uchumi barani Afrika. Jina langu ni Debora Senyagwa na hii ni Splash TV.